Wanasheria kuanza kukaa chini kuchimbua engo mbalimbali za sheria ili kupata tuingilie majibu hayo kwa muda gani, na hata wao wanajua. Ndio maana wametoa ili ajibu hiyo affidavit na atengeneze counter affidavit. Wamempa mwezi mzima kwa kutambua kwamba lazima kuna kazi inafanyika. Ingekuwa ni kusema tu ulisema hivi, wanahitaji kweli kukupatia mwezi mzima. Kwa hiyo there is always a way. Swala ni kama katika hizo njia tutakazotafuta tutashinda asilimia ngapi, tutafanikiwa pasenti ngapi, tutamwokoa baada ya kupata hizo findings za kisheria asilimia ngapi. Hiyo ndio hoja, lakini kwamba atabaki peke yake, no, wala msipate hofu. Mwabukusi atatetewa kwa wiki moja atakayowekwa ndani kama atawekwa, na kwa kanuni hakuna hata kuweka ndani. Adhabu kali iliyo kali zaidi kuliko zote kadiri ya mambo ambayo nimesoma kwenye hiyo document, iliyo kali zaidi ni kumnyang'anya leseni ya ku practice wakili wake. Na hilo jambo la kumnyang'anya leseni wakili haliko Tanzania tu. Mlioko Marekani mnafahamu aliyekuwa meya maarufu kuliko meya wote katika karne nzima, Rudy Giuliani, meya maarufu aliyewahi kutokea, meya wa New York maarufu ambaye kwa karne nzima hajawahi, hakuna mwingine kama yeye. Wakati wa uchaguzi wa 2020 yeye ndiye alikuwa anapanga hila ili Donald Trump aendelee na Jill Biden na Joe Biden atangazwe ameshindwa. Labda sisi kwa sababu ya background yetu ya sheria tulikuwa na interest kusoma hizo kesi, na mimi mpaka leo nasoma hizo kesi za Marekani zinavyotokea. Sasa kama huyo amenyang'anywa na amenyang'anywa leseni yake na chama cha mawakili, ni practice ya dunia nzima, sio ya Tanzania peke yake. Na huyo bwana leo, of course yule ni mtu mzima na miaka karibu 80, he has nothing to lose, ni tajiri kweli kweli, lakini akinyang'anywa, maana yake heshima yake kama wakili maarufu pia imeondoka. Kwa hiyo swala la kwamba hata adhabu ya kunyang'anya leseni wakili, msifikiri ni ya Tanzania tu, hapana, hapana. Na Marekani wanayo sheria hiyo, Uingereza wanayo, katika nchi za Sweden, katika nchi mbili tatu nazozifahamu kwa kina kwenye jambo hilo, nao pia wana kamati ya maadili hivyo hivyo. Ni ile mfumo wa watu wa profession moja kudhibitiana wenyewe badala ya kupelekwa kwenye mfumo wa kawaida. Tatizo ni ya kwetu, imetengenezwa sio katika misingi ya haki. Composition ya hiyo kamati, ya kama mahakama ndogo hiyo, composition yake haikutafakariwa kabla ya kuundwa. Ndio matatizo ya kwetu. Na hakika baada ya hapa mawakili watapiga kelele, wataamend hiyo kanuni, wataeleza kwamba mlalamikaji labda kuepuka conflict of interest, kama kesi yako inasikilizwa basi uundwe tume huru, kamati huru au wajumbe wapya waingizwe badala hao ambao wametajwa, kwa sababu hujui conflict of interest unapata katika sura gani. Na sheria zote kwa kawaida inakuja hivyo. Hata majaji mahakamani, kama kuna conflict of interest, jaji unatakiwa kujitoa. Kama kuna undugu, ni mazingira immediate kwamba huwezi kunitendea haki kama ambaye amelalamika ni ndugu yako jaji, na wewe ujiondoe. Sasa hawa ni wafanyakazi wa ofisi ya huyo.
Labda tutatafuta namna ya kuweka pingamizi, ipatikane tume nyingine huru. Kwa hiyo njia zitakuwepo, msiwe na hofu. Akili za wanasheria zikikaa pamoja, a solution will be found. Katika kipindi hicho inawezekana wakafanikiwa kweli, wataondoa hiyo leseni, lakini njia sahihi itapatikana. Tatizo la kina Fatma, wakati ule hapakuwa na hamasa kama ilivyo leo. Kimsingi Fatma amepambana mwenyewe. Leo Mwabukusi haendi kupambana wenyewe, nyuma yake ana jeshi kubwa la Sauti ya Watanzania, nyuma yake ana wanasheria wengi ambao wanambeba, nyuma yake kuna Watanzania wananchi wa kawaida ambao wamepata matumaini mapya kutokana na Mwabukusi, watambeba. Sasa ukishakuwa na mazingira ya aina hiyo, kwanza hata ukiingia gerezani kama alivyo Madeleka unapata amani. Leo asubuhi taarifa niliyopata na waliokuwa Arusha, kitu cha kwanza Madeleka alipoteremka kwenye gari alipungia kama mwanasiasa wale watu, umati wa watu, kwa sababu hakutegemea. Ndivyo tulivyo binadamu. Ukitengwa uko peke yako utahuzunika. Lililokuhuzunisha hata kama lingedogo kiasi gani itakuwa kama mlima Kilimanjaro. Lakini ukishirikiana na mwenzako wakawa wengi, kadiri wanavyokuwa wengi, Kilimanjaro inapungua pungua pungua, inakuwa kama kichuguu, na tatizo linakuwa dogo. Unaweza kubeba kichuguu, hakuna mtu peke yake anaweza kubeba Kilimanjaro, lakini kichuguu au matatizo ya saizi ya kichuguu, hata ukiwa peke yako angalau yanavumilika. Kwa hiyo nataka niwatie moyo tu, msiwe na hofu sana kwamba ataumia, hata inshallah tutatafuta njia, tutatafuta njia.
Mimi nadhani, samahani Dr. Slaa, bado nimebaki nimeshikwa na butwaa kwa sababu tena umegusia swala hilo hilo wakati wa dada shangazi Karume, Fatuma Karume, yeye ni kama wanasheria walikiona kile chombo kabisa kinachofanya hayo maamuzi hakiko biased, lakini mama wa watu amehangaika peke yake, alafu chombo kinaendelea kutamalaki tu, wala hakuna ile movement ya wanasheria kwamba no, sawa, wanahitaji chombo cha maadili, ni wazi katika taaluma mbalimbali, lakini sasa chombo ambacho hakiko objective, sioni kama hata hukumu zake zinazotoa ni za haki, kukandamiza, kwa sababu kama wote wanakuwa ni watu wa serikali tu, sidhani hata kama haki inaweza ikatendeka hapo. Mimi ningependa yani kiwe demolished, kiwe kiundwe upya, wapitie upya taratibu, nani anatakiwa kuingia mle, atakaa kwa muda gani kwenye kamati hiyo na kuendelea, kuliko ilivyo sasa. Sidhani kama iko sawa.
Liz, mimi nakubaliana na wewe, na kama ulinifuatilia vizuri, nimesema kutakuja sasa, kwa sababu kila kitu lazima kuwe na chanzo. Hakuna kitu hakina chanzo. Hizo sheria ziliwekwa katika mazingira ambapo demokrasia nchini haikuwepo, na katika kipindi hiko, wakati kina kanuni zinatungwa, hakuna aliyefikiria madhara yatakayotokea. Na kwa sababu hakuna aliyefikiria, kwa sababu pia ushirikishwaji haupo, ndio tumejikuta hapa sasa. Wakati wa Fatma, huu moto ambao unajitokeza, kesi ya Fatma kama mtakumbuka, inatokana na shauri kama hili hili la leo. Fatma alipelekwa kwenye kamati kwa sababu Fatma alimtetea Ado Shaibu ambaye leo ni katibu mkuu wa ACT Wazalendo. Wakati huo Ado ambaye naye pia ni mwanasheria alichallenge uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali huyu ambaye leo ni balozi wetu nchi fulani, sijui wapi huko, nadhani nchi za Latin America.
Ado Shaibu alisema yule hana sifa kwa mujibu wa sheria ya nchi, lakini ameteuliwa na rais. Ado akashtakiwa, Fatuma akawa anamtetea huyo bwana. Jambo hilo lilikuwa geni katika macho ya wanasheria wengi pia, kwamba hata power na uteuzi wa mwanasheria mkuu ambaye yeye mwenyewe ndiye mkuu wa sheria zote nchini unakuwa challenge. Haikuwa jambo la kawaida. Sasa wakati huo sheria yenyewe inasemaje? Moja ya sheria ya maadili ya wanasheria ni kwamba Your Honor. Hiyo ndio behavior kwa miaka mingi sana iliyozoeleka. Hii sura ya leo ambayo ni tafsiri ya kifungu cha 55 cha sheria ya mwenendo wa jinai hakikuwepo kwa muda mrefu sana. Hiyo sheria yenyewe tumeiba, tumechukua sisi kutoka India, ni sheria ya Uingereza, lakini tumechukua kutoka India. Sasa kadiri tafsiri ya sheria, science yoyote ina evolve, kadiri elimu ya sheria inavyo evolve, watu wanaanza kuona ala, kumbe hii hapana, kwa nini ilikuwepo? Na hata Uingereza ambapo sheria zimeanza tunavyozifahamu leo, na continental Europe ambapo ndio origin wa civil law, ambako civil law ndio imekwenda kuinfluence sheria za Uingereza. Haya mambo yalipoanza, na wao kule kwenye sheria zao walikuwa na mambo ya ajabu. Ndio msingi wa kuuawa kina Galileo. Yale mambo ya kwenda Galileo aliposema dunia, jua linazunguka dunia, kwa sababu unaliona jua linatoka mashariki, jioni linaingia kule. Kwa hiyo katika akili ya wakati huo jua ndio linazunguka dunia. Na hata kanisa Katoliki ambalo katika science wakati ule ndio ilikuwa advanced sana. Kama ukitazama katika wanasayansi wa awali, wengi walikuwa watu wa dini. Filosofia ndio ililead kwenye development zote hizi. Galileo kama mmojawapo watu wanaokuja, kanisa Katoliki likasema achomwe moto, ndio msingi wa Inquisition. Sasa hata sheria zetu mawakili wakati wa Fatma, ndio maana nimesema wakati wa Fatma ile solidarity ya mawakili haikuonekana, walifikiri ni isolated case, lakini imekuja sasa, anakimbia Nshala, anakimbia Madeleka, anawekwa ndani Madeleka, inakuja watatu tena, lakini ukitafuta origin unakuta ni matamko yenye sura ya ukombozi ambayo watawala hawataki. Mawakili sasa wanaamka, ndio wanaanza kutafuta what is the way out. Kwa hiyo kama ni kuiondoa hii kanuni mbaya, itakuja kuondolewa, kwa sababu kila sheria lazima wakati fulani inafanyiwa amendment. Watake wasitake, amendment lazima ifanyike. Hakuna sheria imekaa zaidi ya miaka 100, amendment itakuja. Ni kweli kati ya leo na tarehe ya amendment kuna watu wataumia, na ndio maana katika falsafa ya sheria tunasema sheria ikishawekwa, wengi hapo katikati wataumia kwa sheria hiyo, lakini maumivu yakifika proportion fulani, jamii itarespond, jamii itareact, na reaction ya jamii ndio itakayosukuma mabadiliko. Kile ambacho Bishop kila siku anasema, there is always a cause to anything and nothing moves without a cause. Hata ukiweka karatasi mezani kwako haiwezi kupeperushwa, lazima kuwe na upepo. Inawezekana upepo huo Ni pumzi ya kutoka kwenye mdomo wako. Kwa hivyo kozi ya kufanya mabadiliko ya hii kanuni mbovu inawezekana ni huku kuwekwa ndani kina Mwabukusi. Kwa that will happen. Lakini kama nilivyosema, kama ulinielewa, ni kweli ilivyokaa kanuni hiyo, watu hawajaifanyia kazi ya kina. Kama nilivyosema, hata mimi mwenyewe sijaiona, sijazisoma, lakini on the face of it inapingana na katiba yetu. Kwa hiyo chochote kinachopingana na katiba kitakuwa challenge au kwa kufanyiwa amendment au itapelekwa mahakamani, mahakama ibatilishe, kwa sababu hakuna kitu kinachoenda kinyume na haki za watu kita stand, alafu mahakama inatazama tu. Kama wenyewe waliotengeneza hawafanyi amendment, watalazimishwa kufanya amendment na chombo kingine cha sheria. Na haki zote katika nchi hii, ibara ya 107 ya katiba, haki zote kama mahakama yetu yenyewe ina haki, basi itapatikana mahakamani baadaye. Na nadhani siku hizo za kupata mahakama inayofuata haki haziko mbali. Tukaze mwenendo wa haya mapambano, hata mahakama zitakuwa za haki baada ya muda si mrefu. Nakushukuru ndugu yangu Liz.
Asante sana kwa maelezo mazuri haya, asante, nashukuru.
Moderator huko Arsa amelala, sijui moderator mwingine ni nani.
Kuna Joseph hapo, kuna Joseph.
Haya, kama hakuna swali, mimi nalala sasa, mtajiongoza wenyewe. Na kwa kuwa chumba kimefunguliwa nadhani muda mfupi tu uliopita, sidhani kama imefika hata masaa 4. Kwa hiyo tuna muda wa kutosha tu. Mjiongoze wenyewe kwa nidhamu, mjadiliane kwa nidhamu inayostahili kwa sauti ya Watanzania. Mjiongoze mpaka moderator stahiki atakaporudi na kuchukua nafasi yake. James, naona una blink.
Ndiyo mzee, asante sana baba, nakushukuru sana na shikamoo. Na hongera sana kwa kutupa madini ya msingi sana na muhimu kwa kweli kwetu. Kuna mambo mengi ambayo tunajifunza, mambo ya kihistoria, mambo ya kisheria na mambo ya sasa pia. Nakushukuru sana mzee wangu, nakushukuru sana hasa umekuwa na nguvu kubwa ya kuwa na kuamka na kujibu maswali na kupumzika. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunakuombea sana mzee, uendelee kuwa na afya njema na pia uendelee kutusaidia kwa sababu taifa hili linahitaji watu kama nyinyi na sisi tukomae ili tuweze kusaidia kizazi chetu. Nakushukuru sana mzee, pumzika babangu.
Nimemwona rafiki yangu Checha yuko hapa. Checha, nadhani una kazi kubwa. Jana sikukusikia, lakini siku ile ulitoa elimu kubwa sana. Baadaye waliokuja nyuma yako akiwemo Dr. Temba walikuwa na maswali mengi. Nadhani Dr. Temba leo uko na Checha hapa na wazungumzaji hawako wengi, kwa hiyo utapata madini kama anavyosema James kutoka kwa ndugu yangu Checha. Checha, ujambo?
Dr. Slaa, shikamoo.
Marahaba ndugu yangu, marahaba. Dr. Temba upo?
Nipo na kusikia vizuri.
Haya, na Checha uko hapa. Kwa hiyo nawaachia chumba upate elimu yote kuhusu bandari. Mungu awabariki tu. Masikio langu huwa nalala, napolala sikio moja liko wazi, lingine linajifunga. Kwa hiyo nikisikia jambo nitakuja tena.
Naona umetuelimisha vizuri kweli na umetutayarisha. Kwa hiyo sisi tuko tayari kukaa nyuma yako, tunalia tu. Kuna hao watu ambao ndio tunasema ni professionals wetu na wanapewa shida sana, na tatizo letu Tanzania tunatoa shida sana kwa wasomi, sijui kwa nini.
Na unajua kwamba
Wasomi wote, Dr. Temba, wewe unajua hata wewe umepitia magumu. Checha mwanzoni pale nakumbuka alitueleza kwa nini kama nakumbuka vizuri atanisahihisha kama nimekosea, nadhani aliacha mrengo wa mambo yanayohusika na bandari kwa sababu ya figisu figisu ambazo hatimaye zimempeleka kule aliko leo, kama sijakosea. Lakini kama sijakosea, amepitia pia kwenye kama ni polisi au ni jeshi gani, sina hakika. Mimi nilikuwa nafanya kitu kingine nikawa namsikia, lakini yeye mwenyewe yuko hapa. Nadhani mtakapobaki peke yenu mtaulizana yote hayo. Naomba niwashukuru, asante sana Checha na Temba, mnaweza kuanza sasa mjadala ambao utafanya ukumbi uwe hai. Asanteni sana, usiku mwema.
oh, asante sana.
Nimekosea, mchana mwema kwa wale walioko mchana na asubuhi njema kwa walioko Australia.
Dr. Slaa, tunakushukuru binafsi kwangu huku ni saa 5 mchana.
Kwangu mimi ni saa 5 ya usiku.
Oh. Muda wa kulala.
Kwangu mimi ni saa 2 ya usiku. Angalia dunia ilivyo.
Yeah, actually mimi nimemsikiliza sana mzee wetu Dr.
Asante.
Slaa sana na kwa uzuri sana. Kuna kitu ambacho kina click in my mind katika kichwa changu kwamba kitu dikteta yote tunayoongelea hapa ni mfumo wa kidikteta. Nikaja kuconclude udikteta wa Tanzania hawaujui na athari zake huwa hawazijui. Ukitaka kuangalia Watanzania wengi sana especially walioko madarakani huwa wanajivunia mifumo ya kidikteta, na Watanzania ambao ni wa kawaida sana wanaonaga ni kitu chepesi na huwa wanaona kwamba hayatawahusu katika maisha yake yote, yaani mifumo mibaya haiwezi kuwahusu. Na vile vile mambo mengi ambayo tunayoongelea katika nchi yetu yametengenezwa, mambo mabaya yalikuwepo, lakini mambo mabaya mengi yametengenezwa within 5 to 6 years. Nina maana gani? Udikteta ni rahisi sana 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 kuingia katika nchi. Within 6 to 5 years tulikuwa tumenyong'onyeshwa na kila mtu alikuwa amekuwa amesubmit, lakini ni muda mfupi sana. Lakini madhara ya kutoa udikteta, kurudisha nchi katika mifumo ya kawaida ya kidemokrasia inachukua muda mrefu sana. Yaani nina maana gani? Udikteta unaoingia ndani ya miaka 5, mifumo mibovu ambao sasa hivi tunaongelea wakili kunyang'anywa leseni, mengi mabaya yamekuja miaka hiyo, lakini kuyaondoa itachukua muda mrefu sana sana sana. Unauingiza ndani ya mwaka mmoja.
Checha, naomba nikukatishe kwa sababu naenda kulala, lakini unachosema ni sahihi kabisa na historia inaonyesha hilo. Dikteta ambaye dunia inamkumbuka mpaka leo kama dikteta, actually wako wawili, Mussolini wa Italy na Hitler wa Ujerumani, japo ni Mwausia lakini ameleta udikteta akiwa kiongozi wa Ujerumani. Na nakumbuka misingi yote ya udikteta ya Hitler kimsingi ni kati ya 1939 na 1949 wakati anakufa kwa kujiua. Kabla ya pale ukisoma hadi historia yake alikuwa ana support kubwa sana ya almost 70 to 80% ya Wajerumani na hasa vijana, lakini hawakuona kwamba alikuwa na trends za udikteta kipindi chote hicho, na hata alipokuwa na consolidate madaraka yake Kama kiongozi wa ngazi za chini akapanda kwenye ngazi ya mkoa, hawakutambua kama ni dikteta, lakini already katika hatua hiyo, in retrospect, leo ukisoma historia na hata Wajerumani walipoanza kufanya research ya lini Hitler amekuwa dikteta, walikuta trends zilianza akiwa na miaka 20, lakini haikugundulika. Na hata ukitazama udikteta unaosema wa miaka 5 iliyopita, ukirudi kwa historia ya Magufuli, rudi nyuma wakati anakuwa anagombea ubunge na jinsi alivyopata ubunge wake, jinsi alivyombuy out yule mzee anaitwa Kabuye. Sasa kwa kuwa labda wengi hamjui hizo background, mnakuja kuona matunda baada ya kuwa rais, lakini toka mwanzo elements hizo zilionekana. Wakati anakuwa waziri wa ujenzi, alivyokuwa na watreat macontractors, effect yake mpaka leo taifa tunahangaika nayo, lakini hakuna aliyejua. If you go down now today na kusoma historia kikamili, unaona zile trends zake ziko. Na kwa tabia ya madikteta wote, there is always a positive side, lakini the negative side inakuwa na negative aspect zaidi kuliko positive. Ndio maana hata kwa Magufuli yako mambo mema mengi tu leo, lakini yale ya nani ambayo yanagusa umma mpana yanajitokeza zaidi, kwa sababu effect yake inagusa watu wengi zaidi. Kwa hiyo mimi nimejikita kwa wakati fulani kwa sababu nimefika mahali panapoitwa Dachau. Kama kuna diaspora aliyeko Ujerumani anajua ukitaja Dachau maana yake nini. Kule kwenye gas chambers ambapo vyumba vile vimewekwa kitu kama bathtubs kwenye ceiling. Kwa hiyo unaingia unaambiwa mwenyewe fungua, ukijua kwamba sasa umetoka shambani baada ya kazi nzito, una jasho na nini, unataka kuoga, kumbe unafungua gesi ya kukuua. Na wakishaanguka wote wanachukuliwa maiti zile zote zinapelekwa mahali zinageuzwa kuwa mbolea. Sasa mazingira haya sisi hatujayapitia, tunaanza kuyaona, tunaanza kuviona vitu hivi. Leo mtoto anayejifunza matokeo ya miaka 7 iliyopita, ukimwambia juu ya Hitler, hasa wale wanaojifunza historia, na hakika wataelewa vizuri zaidi na watainterpret yaliyoko kwetu katika light ya dictatorship ya kidunia. Nadhani tunaelewana ticha, nakubali kabisa na hoja yako. Naomba niwaache muendelee, nipumzike kidogo. Mungu awabariki.
Asante sana Dr. Slaa, nakushukuru sana kwa nyongeza ya maelezo yako, yanazidi kutupatia sura fulani kwamba swala la udikteta huwa linaanzaje na impact yake inakuwa ni nini katika jamii. Nakushukuru sana Dokta, na kama ulivyosema utaendelea kuwa macho ukiangalia angalia kwamba kinachoendelea na ni nini. Tunashukuru sana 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 kwa moyo wako huo. Asante sana mzee wetu Dr. Slaa.
Teacher,
Yes, James.
nina swali kidogo. Liko nje ya mada kidogo, lakini ni la msingi. Ni tulikuwa tunafanya petition ya huyu mama dada yetu huyu ambaye ni speaker ambaye anataka kwenda kuwa speaker wa dunia. Nimejaribu kuwatumia watu wangu nyumbani huko, naona wamekwama kabisa ku download VPN. Sasa wakawa wananiuliza ni what type of VPN inaweza ndio ikawa inakubali ili waweze ku download na kufanya hizi petition. Kwa hiyo ni kama kuna mtu anaweza kunisaidia au kama wewe, ningeshukuru zaidi ili niweze kuwapa hawa watu. Ni wengi na nasumbuliwa kweli.
James, nakushukuru. Of course hata mimi huku niliko ni tunatumia VPN. Hizi social media zote, hata hii mimi hii nani hapa Clubhouse kuipata, Facebook, everything Lazima nitumie VPN, na VPN tunazotumia sisi huku ni nyingi nyingi, lakini ni za very expensive na mara nyingi wanaziuza kwa mwaka. Kwa hiyo ninachoweza kufanya, still bado kuna watu ambao huwa wana access za free ambazo zinakuwa sio very strong, lakini nitajitahidi kuzitafuta and then nita back channel kwa zile ambazo nitazipata ili uweze kushare na wenzetu. Sijui nimekujibu vizuri.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana, umenijibu vyema na hata wao watakuwa wamesikia ili hata usumbufu upungue kidogo. Kwa hiyo nakuomba, si usumbufu, sio usumbufu, ni haki yao kutaka kufanya kazi ambayo tumekubaliana tuifanye. Kwa hiyo naomba mchukulie hivyo. Basi utanitumia mimi inbox alafu nitaiwasilisha. Asante sana Techan, tuendelee na kazi. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Mimi